Uhali gani mwanafamilia wa Usiku TV? Karibu sehemu ambayo tunakuletea historia mbalimbali za watu maarufu. Na siku hii ya leo tumekuletea historia ya mwanamuziki nguli katika tasnia ya Bongo Flava na R&B. Huyu ni Mr. Blue. Wengi wanamjua kama Mr. Blue, lakini majina yake kamili ni Heri Samir Rajab. Amezaliwa mnamo mwaka 1987. Ni msanii wa muziki wa R&B na Bongo Flava kutoka nchini Tanzania. Mr. Blue ni mtoto wa tatu kati ya wanne kwa kuzaliwa katika familia ya Mzee Samir Alhaji Alhamdi Ali mwenye asili ya Kisudani. Elimu yake ya msingi alipata katika shule ya Gerezani ambako alihitimu mwaka 1999, lakini hakuweza kumaliza elimu ya sekondari katika shule ya sekondari ya Dar es Salaam ambako aliishia kidato cha pili mwaka 2004. Hii ni kutokana na changamoto zilizokuwa zikimkabili. Mahitaji ya kifedha yalikuwa makubwa na ulifika wakati alilazimika aidha kuchagua muziki au shule. Kwa kuwa muziki ulikuwa ukitatua tatizo la kifedha, basi hakuwa na budi kuchagua muziki. Mr. Blue alianza kujihusisha na masuala ya muziki mwaka 1999 na kilichosababisha ajiingize katika fani hiyo ni kaka zake waliojulikana kwa majina ya The Boy Stein na Obey, ambao nao walikuwa wakijihusisha na swala zima la muziki. Lakini miaka hiyo hakuanza kuimba moja kwa moja, bali alikuwa akifuatilia tu jinsi gani muziki unavyokuwa, na mwaka 2000 ndipo alipojiingiza zaidi kwa kuanza kuimba katika sherehe mbalimbali za makambi. Mwaka 2003 kuelekea mwaka 2004 ndipo alipotoka na wimbo wake wa Mr. Blue ambao ndio ulianza kumpatia umaarufu. Wakati akitamba na kibao chake hicho, lakini hakutaka mashabiki wamsahau mapema. Hivyo aliamua kutoa kibao kingine kilichokwenda kwa jina la Mapozi ambacho kilimtangaza na kupiga hatua kupitia nyimbo hizo, ambaye albamu yake ya kwanza ilikwenda kwa jina la Mr. Blue na ya pili ni Yote Heri. Mr. Blue aliwashukuru sana wazazi wake Halima Rajab ambaye kwa sasa ametangulia mbele za haki na baba yake Samir Alhaj Ahad Ali kwa kumruhusu kujikita katika muziki. Alifanikiwa kujizolea umaarufu mkubwa huku akipendwa na wapenzi na mashabiki mara tu baada ya kuingia katika fani ya muziki ya wimbo wake Mr. Blue, ambapo baadaye ikaja kuwa kama ndio jina la kisanii. Mr. Blue alikuwa gumzo na wimbo Mr. Blue kabla ya kuja kupata umaarufu zaidi na wimbo wake wa Mapozi ambao ndio uliomzidishia kupendwa kutokana na mpangilio wa mashairi na sauti aliyotumia pamoja na maujanja ya ala za muziki wenyewe. Mr. Blue ni mwanamuziki bora kabisa kwa muda wote katika muziki wa kizazi kipya. Tunashuhudia wasanii wengi wanaingia kwenye game na kupotea, lakini yeye yupo vile vile. Kila nyimbo aliyotoa ni hit, kuanzia Blue Blue, Mapozi, Tabasamu na mpaka leo Mboga Saba. This is the one of the best talent ever. Anaimba, ana rap, style yake ni kuchana taratibu wala hana haraka. Ni kama anapaka siagi kwenye mkate. Mr. Blue aliinspire vijana wengi wadogo kufanya muziki na wengi wanaiombea leo wamemkuta kwenye game. Muda wote Mr. Blue yupo peace na hana ugomvi wala bifu na mtu. Na hata hivi karibuni baada ya kusikia Diamond anatumia nickname yake ya Simba, Blue ameamua kumwachia jina hilo na sasa anajiita Nyani Mzee, akimaanisha ukongwe wake katika game. Na ipo wazi sana kwamba Mr. Blue ni mmoja wa wasanii bora kabisa katika collaboration. Yeye pamoja na Commando Lady Jaydee ni wasanii ambao wana historia za kushirikishwa na kumpoteza mwenye nyimbo. Moja ya nyimbo ambayo Mr. Blue alizua gumzo ni Nilikataa, ambayo baada ya TID na Q Chillah kuimba katika biti ya kwanza na ya pili, Mr. Blue alikuja na limbs zake kwenye biti ya tatu na kufunika kabisa hao wakali na masauti, kisha akapotelea zake Tabata. Na kali kuliko zote ni walipokutana wakali kupoteza wenzao kwenye korabo, yaani Lady Jaydee na Mr. Blue katika nyimbo ya Wangu.
Hapo dada yetu Komando alikiri kwamba ile vesi ya mwisho Mr. Blue alifunika. Ikumbuke kwamba Mr. Blue hadi sasa ana takriban zaidi ya miaka 15 katika game. Tayari ni legend wa muziki huu na still ana muda mrefu na kuwepo kwenye game kama hutojichanganya na akazingatia weledi ni nidhamu ya game. Kuna kipindi Mr. Blue alipotea kwenye muziki. Hii ilionyesha ni kwamba akikiri yeye mwenyewe alipotea kwenye muziki kutokana na kufuata starehe na marafiki wabaya, huku akijihusisha kwenye madawa ya kulevya. Lakini aliweza kumshukuru mke wake pamoja na familia yake ambao walimtia nguvu na kumfanya kurudi kwenye tasnia ya muziki. Na kwa sasa Mr. Blue amekuwa akishirikiana na wasanii mbalimbali kutoa nyimbo, huku akifanikiwa kutoa remix ya Mapozi akiwa na Diamond Platnumz pamoja na Jay Melody. Mr. Blue aliwahi kuwa na mahusiano na msanii mwenzake anayejulikana kama Naji anayeishi jijini London. Uhusiano huu uliisha kitambo kidogo, na sasa Mr. Blue ana mke ambaye wamebahatika kupata naye watoto watatu. Na hiyo ndiyo historia ya mwanamuziki nguli, yani legend katika tasnia ya Bongo Flava. Huyu ni Heri Samir Rajab, yani Mr. Blue. Msimuliaji wa makala hii ni mimi Farida Rashidi.